Kwa guys, hapa ni Beyond TV online, ndugu Janja bro, nipo na Kevin nyuma kamera, usio bana, kijana ambaye anafanya kazi kubwa sana dogo. Ukimcheki kwa mtazamo wa haraka haraka, dogo fulani, lakini vitu vyake si vya kitoto, anaitwa Morkizy, au sio bana? Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mwisho ujue leo tunabonga kuhusu nini, au sio? Dogo vipi?
Yeah.
Uko poa?
Ah,
Misha vipi?
poa.
Mbona kinyonge sana, ni shida dogo wangu,
Kawaida hiyo.
au sio?
Yeah.
Huyu dogo ni mpole sana, lakini kwenye game la music bana, dogo ni mkali sana, au sio? Sasa dogo, tungependa kujua maendeleo ya kazi zako kwa sasa hivi, kazi zinasemaje?
Kazi zinaendelea sawa, lakini kama zinayumba yumba hivi. Kwa maana hivi My Life, nyimbo yangu ya My Life nimetoa kama mwezi wa pili hivi, tuna mwezi wa nne, ila sijapost ama sijaachia nyingine nyimbo.
Yeah. Vipi lakini mpaka muda huu takriban miezi miwili mbele imeshapita toka upost This My Life. Sasa hivi ni mwezi wa 4. Sasa inakuwaje mpaka usiposti wimbo kwenye YouTube yako bado?
Sema nini bro? Mi hapa nafelishwa sana, nafelishwa sana.
Yeah. Vipi unafikiri upande gani? Upande wa kuposti audio au kuposti video, aidha upande wote ule ambao unahisi kwamba wanakufelisha?
Upande wa kutengeneza nyimbo, nyimbo ya pili ilikuwa takiwa ipostiwe kama mwezi wa pili hivyo tarehe 25 ya kwa ajili nyimbo ya My Life kama sijakosea ilikuwa tariki 3 tumeposti.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa ingine nyimbo ya pili ilikuwa takiwa tariki 25 ipostiwe. Sasa hadi leo hivi tupo kwenye kama sijui tarehe 11 hivi leo.
Na
Yeah.
sasa nafikiri zaidi sana ni ma DJ ndio wanakufelisha, sio?
Yeah.
Labda ningependa kujua upande wa mabosi pia wenyewe wanasemaje?
Ya, upande wa mabosi siku zote wapo fiti, ila ambao yuko serious na kazi anapambania hadi nyimbo ipostiwe mtu huyo bosi mmoja.
Yeah. Yeah. Mtu mmoja. Labda hebu swali kidogo. Mabosi ni wangapi na huyo mtu mmoja ni nani kwa majina?
Ya mabosi ni watatu na mtu mmoja huyo niliyomsema anaitwa Zasta the Boss.
Wewe ndio unamkubali kwa sasa hivi, si ndio?
Ya brother yuko serious na kazi.
Yeye kama yeye blaza yupo serious na kazi. Huo mchakato wa kusema eti kwamba dogo anaboeka nini, hiyo taarifa anazo?
Mi nikiboeka bro, vinanihusu mimi, havihusu bosi wangu yoyote, kwa maana nifuatilie sawa, utaniona mtaani navimba nini, lakini kuja kucheki hivi msanii anavaa mene bro.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Unajua dogo umeongea sana sasa labda una maana gani kusema hivyo dogo wangu?
Blaza, na hasira sana.
Na kimtazamo kwa haraka haraka kabisa kwa dogo na hasira kweli. Sasa hiyo hasira ningependa kujua chanzo ya dogo na hasira ni chanzo gani ambacho imekufanya da leo usipo fresh na stress, ni kitu gani ambacho imekutokea siku ya leo?
Kwanza bro, kitu cha kwanza ambacho kinachoniumiza moyo, msanii anavaa mene, msanii mzima kama mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na cha pili, msanii anakosa hela za kutembelea mtu ukiwa barabarani hivyo namliwa, msanii nunulie jojo, utafanyeje?
Yeah. Yeah. I say dogo pole sana. Najua kitu kama msanii, kitu kama mziki, changamoto hazikosagi, au sio dogo, labda usi give up sana. Alafu isitoshe najua wewe ni msanii mkubwa kwa Mabosi Camp, unafanya vizuri pia na bosi wako. Sasa hilo swala ambalo linakusumbua sumbua, vipi bosi umeshamwambia hiyo taarifa?
Bado sijamwambia.
Sasa unapangaje kama wewe lakini?
Ana akili ye bosi, kwani hakusoma?
Yeah.
Ana akili.
Unajua kila mtu amesoma, kila mtu ana akili. Sasa changamoto ambazo za maisha kila mtu agazijue. Labda pengine wewe changamoto zako, labda yeye bosi, najua dogo yuko fresh tu. Labda hamna shida yoyote ile. Kumbe dogo huku dogo ndo kwanza dogo ana stress zake nini, anapita mtaani dogo hata bana mashabiki zangu, oya Morkizy, Morkizy, mimi ni shabiki yako bana, nipata jojo ya jelo nini hata pipi, alafu unakosaje pipi sasa? Unakosa hela alafu unakaa tu na bosi. Sasa wewe kama msanii inabidi uchukue hatua mdogo wangu. Bosi wako mpigie simu, mpe bana bosi, moja mbili tatu, nimetoa kwa siku au kwa wiki. Au wewe kitu kama kumwomba bosi masuala ya hela waga muombe.
Ya namuombaga.
Yeah.
Ya jana hapa nimeongea naye kwa ajili na baiskeli yangu, yani mimi imeharibika.
Yeah.
Niliongea naye jana nikamwambia eti kama eti blaza hata wakiwa wananiita wenzako nisimamia nitakuwa nawahi na baiskeli.
Yeah. Yeah.
Kaambia okay dogo, hakuna shida, utaangalia wiki kesho hapo kama nitafanyeje.
Yeah. Yeah.
Ndio bado nangojea nione atakachofanya.
Yeah, dogo usijali, usijali sana, usi give up sana maana dogo ni pambanaji, wewe ni fighter. Maana hapa kwetu Nyarugusu Camp hamna ambaye sikujua, si ndio?
Wanaweza kawa wapo bro, wanaweza kawa wapo.
Yeah. Mimi nafikiria wapo, maana wewe dogo hapa kwetu Nyarugusu Camp hamna ambaye anakupiga mkono kwa upande wa madogo janja kama nyinyi, au sio? Au jamaa anaitwa Morkizy. Sasa hamna kama wewe hapo. Alafu kitu kingine dogo langu, unajua wewe ni msanii mkubwa, alafu isitoshe kwamba mimi aise hilo swala nimesikitika sana. Eti kwamba umeposti wimbo mwezi wa pili, sasa hivi ni mwezi wa 4, hujaposti hata audio YouTube. Alafu umekaa kimya tu na mabosi wapo. Sasa mabosi kama mabosi wanafilia wapi? Na maana mabosi na wenyewe pia wana mapungufu yao. Hebu niambie kwanza, labda pengine mabosi wapo busy na vitu vingine, au sio?
Ya kwanza bro, umesema sawa, ambaye anaweza kawa yupo busy ni bosi wa Marekani, kwa sababu najua zile kazi nini, yeye pia kule na familia, anatakiwa alishe familia, ila wanani hata meneja wa humu kambini wanaweza kuposti, wanaongea tu na bosi wa Marekani kule, blaza hivi na hivi, nyimbo tunataka ipostiwe tarehe ngapi tarehe ngapi, wanakubaliana mwezi wa ngapi.
Yeah. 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 Yeah.
So inaweza ikawa sawa bro, inaweza ikawa sawa, ila nashindwa kuelewa.
Yeah. Eba dogo Morkizy ana stress kubwa sana. Alafu dogo msanii mkubwa lakini anamfelisha mabosi wa hapo USA ambao wapo hapa kwetu Nyarugusu Camp. Dogo ana haja kupiga wimbo, dogo ana haja kusukuma gurudumu, lakini mabosi wake wanamfelisha. Lakini dogo kama dogo Morkizy, endapo kukija mtu mwingine anataka kusapoti huyo mtu, unamjibuje au unamchukuliaje kama wewe?
Ya mimi kwanza naweza nikaongea naye akiwa na nia,
Yeah. Yeah.
na nitamwambia kwanza nani, nitamwambia kwanza aongee na mabosi wangu kwa ajili mabosi wa humu kambini.
Yeah. Wanaboa.
Ya shit off bro. Naweza nikamwambia ongee na bosi wa Marekani.
Yeah.
Ya kwa ajili nikisema mabosi wa humu kambini alafu akipata interview kama hii bro, naingia kwenye kesi kubwa.
Unajua dogo kama dogo wewe ni msanii, sawa? Alafu msanii wanasemaga msanii ni malaya, sawa? Msanii akiwa anafanya fresh, sawa? Msanii ni mtu wa watu bana. Alafu dogo kwa sasa hivi anafanya vizuri. Endapo mimi kama dogo janja hapo, sawa? Dogo, mbona dogo uko fresh, nataka nikusupport kimuziki, yani utoboe, sawa? Sasa nafika hatua nakuja kwako bana dogo, nataka tufanye kazi vitu kama na hivi nini, alafu inafika hatua unaboa. Sasa inakuwa sio poa. Kwa hiyo huenda kuna watu wengine wanataka kusupport lakini wakifika kwa Morkizy wanakuboa, alafu wanaboa. Hivi ni fresh kweli au ni vibaya kabisa?
Ya kwanza bro, umesema sawa, kwa maana wewe kweli mtu anaweza akaja akaomba kusapoti ukamkatalia, alafu hiyo kumbe alikuwa ajua njia nyingi sana za kufanya hadi wewe utoboe, alafu ukabakia na wale wale pale ukashindwa kutoboa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inawezekana.
Sasa dogo, kiupande wako kabisa kwa sasa hivi umesema tu kwamba una stress, una maumivu makali sana kutokana na kazi yako. Sawa? Aje tu mtu hapo from nowhere tu, haumjui hakujui, sema tu kwamba skendo za online nini, maana dogo na brand zako online kila sehemu. Huyu dogo yuko wapi? Yupo sehemu fulani, camp pale anafanya vizuri. Dogo nitafutie naye, nataka nimsupport, sawa? Ghafla ghafla tu huyo mtu anajitokeza kusupport. Unaweza kaenda au unaweza tu kabaki hapa hapa hivi kambini.
Wakambini ama
Ametoka from nowhere, ina maana kama sio kambini ni mtu wa Kigoma wapi, yaani popote kambi tu. Ila ana maokoto yake. Anataka yeye dogo ni msupport dogo Morkizy anafanya fresh, ananifurahisha. Acha nimsupport, alafu anakutest dogo uko wapi? Nipo kambini. Eba dogo njoo sehemu fulani tukutane tufanye mchongo vitu kama na hivyo. Unaweza kaenda au pengine unaweza kusema kambini tu fresh.
blaza, unajua mtu mwenye miela hivi alafu aseme hivi, hiyo siku naweza nikawa na mabosi wawili, kwa maana mi na mabosi watatu, wawili wa kambini, mmoja Marekani.
Yeah. Yeah.
Maana wa kambini hawawezi nikawakanyaga, japokuwa wataniendea kwa mganga wanifai kile ambao watakachoona wenyewe, ila mimi sitajali nao, nitawakanyaga bro.
Yeah.
Dogo, najua bila shaka ule wimbo wako wa This is my life nafikiri ule post mwezi wa pili, sasa hivi ni mwezi wa 4, na ule wimbo trend sana. Kwanza nikupe hongera zako dogo, hongera sana.
Asante bro.
Ya, bila shaka dogo, ule wimbo This is my life alikupa idea kutengeneza ule wimbo ni nani hasa?
Ya nyimbo ile yote nimetunga mwenyewe, ila wamenisevuruga tu bro.
Sasa dogo, hongera sana. Vipi dogo hadi ikafikia hatua ukakaa chini ule wimbo kwa umeutengeneza, na ulichukua muda gani hadi kuandika andika ukaanza kupiga zoezi nini vitu kama na hivyo?
Ya nyimbo ile nimechukua muda wa siku 2, alafu muda huo nilikuwa nikifanya nikiwa kwenye michezo. Sema nini bro? Kuandika sio shughuli. Ya, unatunga na kuandika hakuna kazi ngumu yoyote. Ila sema ile saa make unasoma na kuyakaliri kuingiza kichwani. Ya, haikuchukua eti siku nzima no. Imechukua tu masaa 2.
Bana, huyu dogo kimtazamo haraka haraka, dogo ana kipaji kikubwa sana, lakini kitu ambacho kinamfirisha ni management tu. Amesema tu kwamba wimbo kuandika sio kazi, kutunga sio kazi, ila kukariri kitu ambacho amekiandika ndo kidogo kinamchukua muda, lakini akichukua hata nusu saa au masaa mawili. Sasa dogo, aliyekusupport kwenye ule wimbo ni nani? Aliyekusupport kuingia studio hadi video nani?
Ya, sema nini bro? Kwenye ile nyimbo nimefanya mabadiliko ya bosi. Jumamoto kaniingiza studio kanilisha, Zasta kanifanyia video kanilisha.
Vipi kuhusiana na mabadiliko ya mabosi? Sawa, wale mabosi wako wa zamani na wale kusupport wimbo This is My Life walikuchukuliaje na wenyewe mabosi?
Ya mabosi, bosi ambao Zasta nimeona iko serious. Ila Jumamboto hamna. Hakuwa serious sana. Ya, kwa sababu bro, sema nini Zasta niliposti nyimbo yangu moja hivi. Kipindi Zasta alikuwa mkambini, nilikuwa nikifika kwake kila siku kuomba support. Ananipeleka nipeleka hivi, nipeleka nipeleka hivi. Nilivyoposti my life audio, sijui kama aliona akanitafuta sasa. Ya, eti nataka nikusupport na nini. Na mimi kipindi hicho nilikuwa sina support. Tukaunga njia moja.
Hapa kwenye Nyarugusu Camp maproducer ni wengi sana. Ni yupi ambao unamkubali kama wewe Morkizy?
Bro, singozi kuuliza. Sikia kwenye nyimbo ya my life ile, kanipeleka kwa Cheche.
Si dogo bana, unasikia unyama, anamkubali Cheche sana. Sasa dogo, tofauti na Cheche, endapo Cheche kisepa Burundi nini, utabaki kwa nani ambao unamkubali tofauti na Cheche kwanza?
Ya Cheche ana mfanyakazi wake. Ya, kwa hiyo sitosumbuka sana.
Bana, huyu dogo amesema tu kwamba hata Cheche atoke, Cheche pia na wanafunzi wake. Pia udogo bana, ukimzumu fresh dogo na ana stress kubwa sana kutokana na mabosi. Sasa dogo, basi usikate tamaa, piga moyo konde, pambana, maana hapa ni kazi, tayari ni msanii mkubwa, una jina lako hapa kwenye Nyarugusu Camp. Pia mashabiki zako wamesema tu kwamba umewaboa sana. Labda ungewaambia kitu gani na wenyewe mashabiki zako?
Mashabiki wa Morkizy ningependa kuambia kwanza wanisamee mimi. Wanisamee mimi kwa sababu kazi ni ya kwangu, inatakiwa nihangaike mwenyewe. Mashabiki wapo, wampe Morkizy channel, sikati channel bro. Wampe Morkizy viewers, maisha yanasonga. Ila wasinanezi kama eti kama mimi nimewafelisha, no? Nafelishwa mimi na. Wasiseme hivyo.
Bana, dogo kasema tu kwamba mashabiki wa Morkizy, mashabiki wake hapa, msiwaboe au msichoke au msijali sana, maana dogo hajawafelisha, sema naye pia amefelishwa. Hebu tujue kwanza wamemfelisha ni akina nani? Nafikiri ni mabosi pamoja na maproducer, si ndio dogo?
Hamna.
Bana amekataa eti kwamba sio maproducer wala sio mabosi. Hebu tuwajuze ni nani sasa?
Ni producer bro.
Lakini producer kama producer nafikiri wapo, Cheche yupo hapa kambini. Au ametoka?
Yupo kambini.
Sasa producer anahusikaje kukuboa dogo?
Ye make nyimbo, ye bosi aliongea na producer akaambia kama nyimbo inatakiwa ipostiwe tarehe 25 mwezi huu wa pili hadi leo. Sasa kati ya bosi Na producer ambayo alifelisha mwenzake hapo, kwa upande wako unaona ni nani?
Mimi kiupande wangu bosi kashafanya yake, au sio? Lakini producer kaboa. Sasa wewe kama msanii mwanangu unafanya kazi, sawa? Usha rekodi nini, ushapambana kwenye kazi yako ya muziki, alafu producer anakuzingua. Umechukua hatua gani labda?
Kwanza bro, mi bro niko kwenye stress, sema nini? Mi make ninavyoishi mi sifurahishwi na maisha yangu. Kwanza nilivyo hapa, hatamani hata kama itakuwa buku mbili nipate, nikarangue jijo nianze kuuzisha kwa ajili nipate hata ile hela ya kutembea nayo. Hata nikiambiliwa msanii nunulia pipi natoa nampa, kama itakuwa jelo nampa. Lakini sasa bosi wangu wataniona vibaya, wataanza Mokizi kwa nini kusema na nini eh. Alafu nikiwaambia maki utasikia subiri subiri, hiyo subiri hiyo itafika miezi 3 au miezi 4.
Bana, huyo dogo ana nia, afu ndani mwake dogo ana utu, sema hajawa na kipato tu, lakini dogo akitoboa dogo atakuwa mtu mkubwa sana. Sasa dogo, wewe kama wewe, tofauti na music kwanza, sawa? Una kipaji gani tofauti na music au ni music tu peke yake?
Bro, changamoto ninayopitia kwa muziki bro, maanake utakuta hata sina kwenye makosa naanza kusemewa hadi najikuta nalia nini, maanake napandwa na hasira hadi naanza kuona hata vya muziki ni viache, ila bado navumilia. Ndio maana kabla sijaingia kwenye muziki, kipindi narekodi nyimbo ya kwanza niliambiwa dogo, hivyo unavyoingia kwenye muziki uwe hauvumilivu sana. Ninavyoona mimi kwa upande wangu, ninavyoona mimi maana Happy Boy wote wale sijui Manyagomeni wa follow hapa kina Brother P wale waamsha kwa watu wazima wanajielewa. Mi hata akili yangu inavyonitumaga ende kujiunga basi na Brother P, kwa naamini nikijiunga na Brother P nitapata vitu vingi kupitia Brother P, alafu sitakuwa nasemewa kama wanavyosemewa. Yeah.
Vipi hiyo hatua kujiunga na Blaza P, umeshafikiria, umeshafanyia maamuzi au bado umeyafikiria tu?
Bado nimefikiria
Kwa hiyo Blaza P hizo taarifa nazo au una contact naye, wewe mnawasiliana?
hamna, ila kwenye interview Kasako nimeshawahi kusema kwamba nani Ashanti Mwamba Brandi aliniuliziaga hivi eti hapa kambini mtu unayeona kufanya naye collab anaweza akawa nani? Nikasema Brother P na Wizi. Hata nikipata hiyo nafasi bro, nitarizika na nitatulia.
Vipi lakini endapo labda wewe kama wewe Mokiz ushawahi kuwa cheki hao watu wawili, Wiz Gang na Blaza P, labda pengine bana Blaza nataka unipush kwenye kazi ya music nini, ushawahi kuwajuza kitu kama hicho?
Bado sijawaambiaga bro, bado sijawaambia, kwa maana idea ninazo mimi ni idea nzuri maanake, alafu hata niki nani hapa nikikupa idea utasema dogo, hiyo idea ni kali. Kuna moja idea ni ya nani ambayo ningependa nifanye mimi na Wiz Genge, maanake Wiz Genge ameniulia babangu na mamangu. Sasa anataka anifundishe mimi uchawi. Alikopenda anifundishe mimi uchawi kwa sababu alikopenda anifundishe uchawi, lakini baba na mamangu walikuwa wakinilea vizuri, sasa akawaua, akataka anifundishe mimi uchawi.
Bana huyo dogo ana bonge la idea, lakini sasa support, lakini ana vyanzo ya kwenda kuongea na Wiz Gang ndo shida, hajawa na vyanzo, lakini mabosi wake wakifuatilia Beyond Vision TV watakaposikia hii interview tu watagusa na watamtafuta Wiz Gang, atafanya naye kazi. Na dogo, labda nisikufiche dogo. Sawa dogo, ukiwa na haja ya kitu dogo funguka. Sawa dogo, Mcheki Blaza Wizi, Blaza P, wacheki bana Blaza na haja kufanya kazi na wewe, maana wewe tayari wewe ndogo wao, sawa? Dogo upo kwenye game, sema management ndio na feli feli, lakini sio sana kivile. Wewe dogo ningeomba tu wacheki, au unasemaje kama wewe?
Yeah, sema nini bro? Kuwacheki sio kazi ngumu kwa upande wangu, sio kazi ngumu. Ila abosi wa kambini na ndo angenifelisha. Mokizi, umeenda kuomba collab bila sisi kujua nini na nini. Tukawa kama hatuelewani tena.
Hadi ile nikaikosa ile collab. Afadhali kama niko huku peke yangu mi, mfano maake mi ndo peke yangu na bosi yu umoja wa Marekani, ingekuwa ni sawa, ningekuwa hata uwezo wa kunani wa kunitafuta brother P. Yeah.
Lakini neno moja kwa watu ambao wako Marekani, endapo wakiona interview nini, neno moja kwao basi. Endapo atakapoona hii interview anaguswa, bana, nataka msupport vitu kama na hivyo nini, neno moja kwao majamaa wa hivyo.
Yeah. Neno ni ile kwa majamaa ya wakitaka kunisapoti mimi wanitafute, watafute mtu mmoja humu kambini, alafu huyo mtu anihangaikie mimi, anitafuta, akinipata tunaongea, alafu blaza naongea naye.
I say, neno moja kwa mashabiki zako, nafikiri wamesema tu kwamba wasichoke na wasiboeke, maana wewe ndo wewe, au sio bana? Hautawafelisha. Sema tu kwamba na wewe unafelishwa na watu wengine ambao wapo ngazi za juu, si ndio?
Yeah. Kwanza ningependa kuwaambia chengine mashabiki, sote nimekaa kimya kweli, nyimbo haweza nikaposti nyimbo wenyewe wakashindwa kujua, kaona Mokizi ya posti katufelisha na nini, nikanani wasikate tamaa kufuatilia yangu channel.
Mokizi kasema tu kwamba msichoke mashabiki wake, msilale, maana dogo very soon mtoto acha vitu kuongea, sio bana? Eh bana, hii hapa ni Beyond TV Online, dogo janja bro aka Mtumbadi, nilikuwa na Mr. Kevin nyuma kamera. Huyu dogo ni kijana mdogo sana, lakini kimtazama kabisa dogo janja. Lakini kiundani kabisa kwenye game la muziki dogo ni master. Dogo anapiga sana, anapiga mwingi hapo kwenye Goose Camp. Hamna kama yeye, maana madogo wengi wapo wengi, lakini dogo anaweza sana kazi ya music, au sio bana? Lakini mashabiki wa Beyond Vision TV, don't forget to subscribe, ku like na ku comment ili muwe wa kwanza kabisa kupata.